Assalamu alaikum warahmatullahi vyao, kitabu kipya hicho. So kwa hiyo hivi ndio utakavyovipata katika ofa hii. Cha kufanya ili kuvipata, unatakiwa ulipie shilingi 30,000 kwenda namba mojawapo katika hizo zinazoonekana mkono wako wa kushoto chini. Namba hizo zitatoa jina la Bashiri Hussein Lugamba. Ukiwa nchi yoyote ile, ukitaka kulipia, jina litoke hilo Bashiri Hussein Lugamba katika namba yoyote katika hizo. Ukishalipia utascreenshot muamala huo, utatuma WhatsApp kuthibitisha wewe ndio uliyelipia ili utumiwe hivyo vitabu. Mwisho utaandika ofa ya Ramadhani baada ya kuscreenshot muamala na kutuma WhatsApp. Jana nilikuwa napitia comment zenu, mmoja akasema mtoto wangu amelipia ila bado hujamtumia. Sasa nitajuaje kama kalipia yeye? Nitakiwa nithibitishie muamala. Kwa hiyo lazima uthibitishe muamala kuja WhatsApp. Ukishindwa kuscreenshot muamala na kutuma WhatsApp, unatakiwa unitumie ujumbe wa kawaida, shehe, nimelipia vitabu, pesa ya vitabu shilingi kadhaa, jina katika muamala huo ni fulani bin fulani. Sasa mimi nitakagua ile miamala ya muda ule, alafu ukaliandika jina hili la Kazmaz. Unaandika tu mara moja au mara tatu au mara saba. Katika kuandika uandike kwa witili, ima mara moja, mara tatu au mara saba. Kisha ukishaandika hilo Kazmaz, sasa mwingine anaweza akasema utaandika kwa kutumia nini? Unaweza kutumia zafarani au unaweza ila zafarani ya maji ile iliyowekwa kwenye maji, au ukatumia makapeni nyekundu, sawa. Kisha ukaandika na manuizi yako. Na manuizi hayo unaweza ukaandika kwa lugha yoyote, iwe ya Kiswahili, Kiarabu, Kifaransa, vyovyote vile. Cha msingi tu ni ile nia yako. Kisha ukishaandika unahitaji nini wewe? Alafu hicho kitambaa ukishaandika na manuizi yako, kisha kitambaa hicho ndani yake, yani wakati wa kukikunja, unatakiwa uweke ile miski ya unga iliyochanganywa na ambari nyeupe ya baharini. Ambari nyeupe ya baharini. Nataka sasa nitoe kasomo kadogo hapa kwenye ambari hapa, maana hapa ndipo penye utamu wote na utata unaanzia hapo. Ambari ni nini? Ambari ni kitu adimu kinachotoka katika matumbo ya samaki aina ya nyangumi. Kama lugha haujui ambari, unaposikia ambari nyeupe, ambari nyeupe ya baharini inatokaga wapi? Na hiyo nimekuwekea hapo kwenye picha, ndio muonekano wa ambari inavyokuaga. Sasa hii ambari nyeupe ya baharini inatoka katika matumbo ya samaki aina ya nyangumi. Ni kitu adimu. Hichi ni kitu adimu, sio kitu ambacho utakipatapata tu kirahisi rahisi. Lakini uzuri kinapatikana madukani. Lakini sasa hiyo ambari nyeupe, ili ujue ni ambari nyeupe kweli, maana ambari zipo za aina mbili. Kuna ambari ya Hindi na hii ambari nyeupe ya bahari. Sasa yenye kazi hapa katika hichi kipengele ni ambari nyeupe ya baharini. Moja kati ya sifa za ambari hii, ili ujue ni kweli au si kweli, huwaga inauzwa ghali. Yaani ni ambari ambayo unaweza ukaambiwa kadogo tu kakipunje kake unaweza ukapewa kwa 50,000, 100,000, 150,000. Kadogo tu unaweza ukapewa hata kama kapunje ka muhindi kale. Sasa hiyo ambari hiyo ukiipata sasa, usiseme nitampata wapi nyangumi? Wewe unatakiwa uende kwa wataalamu wanaouza tiba za wanaodili na mambo ya za sunnatul haja. Utamtaka Mwenyezi Mungu msamaha, utamswalia Mtume na ya Latifu mara 129, then utataja shida yako, afu utaendelea na kusoma jina hili la Kazmaz kwa idadi mara 1100. Ila kama ni Mkristo wewe fanya utaratibu huu, lakini kwenye kuswali hapo itabidi upaache. Mungu ni mwema na Mungu anajibu kila anayemuomba. Sasa utaratibu ni ule ule wa kusoma jina mara mbili mbili. Barati Barati ndio jina umesoma la moja. Kwa na hapa kwenye Kazmaz utasema Kazmaz Kazmaz ndio moja hiyo. Kazmaz Kazmaz ndio mbili. Kazmaz Kazmaz ndio tatu. Mpaka ifike mara 1100.
Ukishakamilisha kukisomea hicho kitambaa, na hapo unakisomea kitambaa, unaweza ukatumia kuchoma udi mzuri wenye harufu nzuri, au ubani, mfano ubani maka, ubani kandari. Hizi ni ubani nzuri nzuri hizi, au ubani zuhura. Unakuwa unaifusha ile nani yako, ni kama kiazima fulani unakuwa umekitengeneza, umekifungia vizuri. Mbalimbali, namba 1 na namba 2. Kuna kitabu cha Utukufu wa Majina 20 utakaotaja pale, lazima utaje jina la muamala, majina yametokea nani na umelipa shilingi ngapi. Baada ya hapo mimi nikithibitisha, nitakutumia vitabu hivyo kwa namba utakayokuwa umeielekeza itumiwe au email. Kwa huo ndo utaratibu wa kuvipata vitabu. Kumbuka siku zimebaki ni 3 au 4, ofa iishe. Tukutane kipindi kingine sana wakati mwingine. Salamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.